Kiongozi aliyechaguliwa hivi karibuni wa Zambia, Hakainde Hichilema, anaingia madarakani siku ya Jumanne baada ya ushindi mkubwa wa uchaguzi uliosifiwa kama ushindi wa nadra juu ya utawala wa kiimla na hatua muhimu katika demokrasia ya Afrika. Hichilema mwenye umri wa miaka 59 atakula kiapo mbele ya umati ambao utajumuisha wanasiasa wa upinzani kutoka nchi za kanda na vile vile viongozi wa sasa na wa zamani wa Afrika. Maelfu ya watu walilala ndani ya uwanja wa Mashujaa katika mji wa Lusaka, ambapo sherehe hiyo ilianza siku ya Jumanne asubuhi. Katika jaribio lake la sita la kugombea urais, Hichilema alimshinda Edgar Lungu mwenye umri wa miaka 64 kwa kura karibu milioni 1. Kuanguka huko kulisababishwa na ugumu wa uchumi na vizuizi vya uhuru chini ya utawala uliopita. Ushindi huo ni wa 17 wa upinzani kusini mwa jangwa la Sahara tangu mwaka 2015. Idadi ya wapiga kura Agosti 12 ilikuwa karibu asilimia 71, na Wazambia wengi walipiga kura na foleni ilipelekea hadi usiku ambapo watu walikuwa bado wanapiga kura zao. Na kwenye stori nyingine, rais wa zamani wa Chadi Hissène Habre ambaye alikuwa katika kifungo cha maisha nchini Senegal kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu amefariki dunia, ambapo waziri wa sheria wa Senegal Malick Sall alisema siku ya Jumanne, ambapo Habre alikuwa na miaka 79. Habre yuko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, Bwana Sall alikiambia kituo cha televisheni cha TFM wakati vyombo vya habari vilisema alikuwa amefariki kwa COVID-19. Hissène Habre ambaye alitawala Chadi kutoka mwaka 1982 hadi mwaka 1990 alihukumiwa Mei 30, 2016 kifungo cha maisha baada ya kesi iliyofanyika mjini Dakar na kukutwa na hatia ya uhalifu dhidi ya ubinadamu, ubakaji, mauaji, utumwa na utekaji nyara. Tume ya uchunguzi ya Chadi ilikadiria idadi ya waathirika wa ukandamizaji chini ya utawala wa Habre ni takriban 40,000. Hissène Habre aliyepinduliwa mwaka 1990 alikuwa alipata hifadhi nchini Senegal, ambapo chini ya shinikizo la kimataifa hati za kesi zake zilitayarishwa na ambapo alikamatwa mwaka 2013 na kushtakiwa na mahakama maalum iliyoundwa kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.